Moja ya kitu chengine ambacho pia kina trendi au kimetrendi ni mara baada ya aliyekuwa mke wake Sarah kuingia nchini Tanzania, lakini pia kwenda Zanzibari, lakini pia video ambayo ilimuonyesha akiwa na meneja wa Diamond Sallam SK, maneno yakaanza kuja kuwa wawili wale wanatoka labda, au Sallam SK ndiye ambaye amefanya mpango Sarah aje Tanzania kwa ajili tu labda kumkomoa ndugu yetu Harmonize na vitu kama hivyo. Nini ambacho kinaendelea kwa Sarah lakini pia kwa Sallam SK?
Hapana, hii issue ilikuwa ni muda mrefu ambayo ilikuwa inasikizwa, watu wengi walikuwa wafahamu. Sarah sasa hivi anadai haki yake baada ya ndoa kuvunjika, kwa sababu ni kweli si alimuoa. Kwa hiyo ana mali zake pale, wagawane mali. Kama godoro likatwe katikati, kama gari basi gawane, uchukua matairi, mimi nichukue injini, kila mtu afe na 18 zake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Sarah sasa hivi siwezi kulizungumzia sana, lakini liko wazi kwamba Sarah kesi ilikuwa mahakamani na juzi imesikilizwa. Siwezi kuongea sana kwa sababu kesi ishafika kwenye mikono ya serikali. Nitakuwa naingilia sasa kazi ya serikali.
Sarah kafika huko.
Anataka haki yake. Si wanandoa. Unajua wazungu wapo hivi eh? Wazungu sio kona kona, wazungu wako hivi.
Sote na gari ile.
Sio gari peke yake, mali zake. Sasa utajua kama uliuza, kama ulikopesha, kama ulifanya nini. Mimi ninachojua 1 2 3 tulikuwa tumechuma wote, tutagawana nusu nusu. Kama uliuza, kama tafuta hela umrudishie. Jamani, serikali yetu ipo macho, tuangalie tu mchezo unavyoenda.
Okay. Niliona pia kwenye Insta story yake Sarah alipost, alikuwa beach nadhani, akaandika SM alafu kama kila fulani hivi Wambea akaunganisha ile ni S inasema kama salam, lakini ile M ni kama Mendes na vitu kama hivyo. Kuna nini kinaendelea?
Kwani unajua hili swali nimekutana nao sehemu nyingi. Kwani yeye Sarah akimpenda Salamu kuna ubaya gani?
Kuna ubaya.
Hakuna ubaya. Yeye Sarah anaweza kampenda Salamu, anaweza kampenda mtu yote, msichana mzuri, ana nyota yake nzuri. Maana ukiangalia hata yule msanii mwenyewe na huyu mwanamke wake sasa hivi, mwanamke sasa hivi hana nyota kama Sarah. Sarah alikuwa ana nyota. Bobu, Sarah atachambika, Sarah ataongelewa, Sarah kashawajua Tanzania wanapenda nini. Huyu kapooza alikuja kwa kishindo, sasa hivi zika zima. Hakuna anachoongelewa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Salamu hatakuwa hata kama akisema awe na Sarah, hakuna ubaya. Salamu lijali, Sarah mtoto mzuri. Kwa hiyo mimi kwangu kwanza nitaona burudani pia.
So lengo ni kumkomoa.
Hakuna kukomoana. Kwa hiyo kukomoana, si umeshamwacha? Kwa hiyo unamwacha, kwa hiyo akae akusubiri wewe kuzimu mtakutana. Hakuna mambo kukutana kuzimu. Hapa hapa. Jua kali, joto kali, tutakutana.
Okay. Okay, moja kitu ambacho Juma nilikuwa natamani kuuliza kwa sababu wewe uko upande huu wa WCB Wasafi, lakini pia kwenye familia ya Wasafi Mama Dangote mnajuana vizuri. Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kuhusiana na Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu, lakini pia tunasikia bana wazazi wa upande wa Zuchu ambaye ni Khadija Omar Kopa na upande wa Mama Dangote kuna story, kuna vuguvugu linaendelea chini, kama kuna kagomvi fulani hivi kuhusiana na hii ndoa ambayo inasemekana ipo kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Hebu tuweke wazi, najua unajua, japo najua hujaamua kuweka official, nadhani itakuwa ni mara ya kwanza na vitu kama hivyo, bosi na nini. Kuna nini kinaendelea baina ya Khadija Kopa pamoja na Mama Dangote?
Mimi huwaga nasemaga ukweli. Nasemaga ukweli kwa sababu kitu ninachokiona. Narudi pale pale. Diamond ni kijana, bado age yake inamruhusu kufanya hivyo anavyofanya. Zuchu ni binti mzuri, mrembo, ana sauti nzuri. Kwa hiyo kama wana mahusiano, maana mimi ninavyojua wana wimbo ambao wanataka kuachia muda mrefu. Mara mwisho ni Cheche ndio waliachia. Cheche, yes, wana wimbo ambao walisha shoot juzi na video zikatambaa kwamba wana mahusiano, wamekutana sijui wapi. Kumbe watu walikuwa wana shoot video. Umeelewa? Ya wimbo wao mpya. Wao mara Diamond kamtoa la Dina sijui Zuchu. No, come on. Yule ni msanii wake. Unapoingiza mapenzi na kazi, mwisho wa siku yule ni msanii wake ambaye ameshamuingiza kwenye rebo yake. Kazi itakuwa tena haifanyiki. Diamond ana akili. Diamond kwa ina maana wanawake wote hajawaona aje kutembea na Zuchu. Jamani, hapana. Linasemekana, watu wanaongea. Labda Tanzania wanapenda mahusiano, wawe na mahusiano Diamond na Zuchu. Mimi na wewe hatufahamu. Kusema kwamba eti Mama Dangote na Khadija Kopa wana bifu, hapana. Mwisho juzi Bi Khadija kaenda Marekani, kaenda kununua vitenge pale kwa Esma, kaenda kuchukua vitambaa. Alikuwa kaondoka na Romi juzi tu hapa. Yeye kaenda kuchukua pale, kamkuta mama, mama ndo kamchagulia vitenge na vitu kama hivyo hivyo. Kwa watu wanatengeneza drama, wanatengeneza story kwa sababu kila mtu anajua jinsi ya utafutaji wake wa pesa. Kwa hiyo kila mtu anataka kukuza, kila mtu anajua shida imekuja hivi. Wambea kila mtu anataka kuwa namba moja. Yaani kila mimi ndo exclusive nimetoa. Exclusive nimetoa. Unaona vizuri? Ndio hiyo shida inasumbua. Kwa hiyo cha ukweli cha uongo tunaondoka, mtajijua wenyewe, jumlisheni.
Ina Maana hamna kitu ambacho kinaendelea, ugomvi ambao unaendelea hakuna.
Mimi nakuhakikishia hakuna. Sasa wale watu wazima wagombe nini? Wagombe nini? Kama watoto haya wana mahusiano hawana, wale watoto na wao watu wazima wanahusu nini? Wao wapo na maisha yao, kwa wagombane kisa watoto? I make sense kabisa. Wewe nakuingia akilini kweli? Hapana. Watoto washapenda nyinyi mnagombana nini sasa? Kama ni kweli? Hapana, hawana magomvi. Juzi kaja kuchukua pale kwa Esma vitenge na nanilio na vitambaa.
Anyways, we ni mzee wa za ndani. Hem, nipe kwanza ya ndani.
Za ndani zipo nyingi sana. Za ndani bwana nitakupa wiki ijayo. Wewe wiki ijayo nitafute.
Okay.
Nitakupa za ndani ya moto kabisa. Yaani nakuhakikishia wewe wiki ijayo nitafute. Nakupa ya ndani ambayo wewe hujai kuwa. Nitakupa mkataba wa mtu. Alafu nakwambia hivi sasa utajua uposti usiposti, shughuli zako acheze nondo mwenyewe.
Okay. Mkataba wa nani?
Tulia.
Okay.
Nizo za ndani.
Alafu kuhusiana na Freddy Vunja Bei, niliona uliposti picha yake, lakini pia kuna mwanadada ambaye alikuwa amevaa vesti, japo mwanadada anasema hayupo kwenye mahusiano na Freddy Vunja Bei. Jina lake limenitoka yule mwanadada, nadhani unamkumbuka vizuri. Freddy Vunja Bei anatoka na yule dada.
Ni kweli labda tuseme walipita, sio kutoka, walipita. Ni kweli, unajua dada zetu kinachowa cost ni mitandao. Unapompenda mtu labda unapo mara yake ya kwanza kwenda Zanzibar, Fred ndo kamtoa ukungu wa macho. Ni mtu wake kweli, na hadi ujauzito alibeba. Haina nini, ujauzito wa Fred Vunjabei alibeba ukatoka, na Fred alimchukua yeye na familia yake akapeleka Zanzibar. Watoto sijui walikuwa kama watatu sijui wangapi. Na kuna picha ambayo ilipostiwa Fred amevaa vest, amekaa kwenye ngazi. Ile Fred alivaa kama leo, kesho yule binti asubuhi akaamka nayo naye akapiga nayo picha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko wazi na hadi video ambao wapo Zanzibar. Kuna mbea wangu kanitumia kule. Sasa cha ajabu kitu gani? Kwa nini unakuja kukataa? Afu unamwandika mwezi, wanawake wanakosea jamani. La! Unakuja kabisa mtoto wa kike unaandika mimi sina, sio type yangu, sio type yako. Unavyokuwa unachukua milioni milioni zile uko una sio type ya nani?
Okay.
Kwa nini kuchukua vizee huko vanilio?
Freddy anazitoa hizi milioni milioni.
Sio shida zake tena, msimu wa Januari watu wana njaa vibaya mno. Zinatoka tu.
Okay. Sasa Freddy tulisikia anatoka na mtu fulani, unajua mambo ya wakubwa kusema na mheshimiwa sijui na nini.
Sema tu. Nipe hayo. Sema.
Sasa unamalizia, mimi nakuachia unamalizia.
Unamumunya. We nishikilie.
Okay. Ina maana afu ile dada alisema walisoma wote, ni mtu mkubwa.
Hazina uhakika pia kwa sababu hawajaweka official. Wale ni wafanyabiashara tunamtambua, yani wamejuana wale muda mrefu. Sasa sisi wa Tanzania ndio tunataka sasa wale wawe wapenzi. Yaani Watanzania, sisi wa Tanzania tukiamka leo, wewe bwana wewe utakuwa mpenzi na Carrymastory. Wakati Carrymastory bosi wako, basi Tanzania tutakumalia hapo. Nakwambia utakuwa naye mpenzi, tutaunganisha madoti wewe mpaka iwe. Umeelewa? Kwa hiyo Tanzania wanavyotaka ndio wanataka iwe hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kuwafuatisha Tanzania utaumiza kichwa. Utaumiza kichwa kila siku utalia wewe.
Kuna clip moja uliposti Marioo akiwa anafanyiwa interview akasema yeye kwa sasa hivi soko lake amelilenga hapa East Africa kwa sababu hawezi kutoka huko na Kiingereza kile cha agodai agodai. Ile ilikuwa dongo la Harmonize. Marioo naye mbaya.
Marioo kasema ukweli, kasema ukweli. Unajua mimi kila siku nasemaga, muona Marioo? Marioo ni mshikaji wangu, swahiba wangu. Sasa nilikuwa nampigia kelele Marioo kwamba Tanzania ishakufahamu. Toka basi, nenda kimataifa. Kimbia. Hiyo sijui bia tamu, sijui vitu gani, peleka kimataifa. Tafuta soko huko, uingie kwenye ma awards manini, unaweza. Mbona namba yako imetoka, nyota yako inang'aa. Nilikuwa namwandikia hadi ma comment, ma WhatsApp huko namtumia message. Naona ndo ile alizunguka, lakini nilihisi kama jibu lilikuwa la kwangu mimi. Baada ya zile kelele ndo akaamua, japo nilimuelewa. Hakutaka kuwa na tamaa hivi kivile. Nilimuelewa, mimi sitaki tamaa ya kukimbilia soko wakati bado najitafuta. Unajua unapoenda kimataifa kwamba Kiingereza chako pia kimenyooka kidogo kiwe. Ndio maana akasema mimi sitaki kwenda kutia aibu taifa. Kiingereza kinyooke, ujue unaenda kukutana na watu gani, unatakiwa management iwe imekomaa sawa sawa kwamba inakutafutia soko la kimataifa. Ndio maana akasema mimi bado najitafuta ila nitafika. Sitaki agodai agodai mabebe. Agodai Kiingereza cha simple past tense, simple particular tense. Hataki hiyo Marioo, hataki, kashavuka huko. Nimekuelewa Marioo ndugu yangu. Mambo ya kuzariri, uzaririri. Uzaririri hutaki mambo ya mbambamba.
Sasa Juma nasikia siku hizi uko vizuri Kiingereza.
Ndugu yangu Kiingereza hata sijui. Ila mtu akiongea nasikia na mjibu wa Kiswahili, nisiwe mnafiki.
Narudi kwa Marioo. Sitaki kusema ninajua Kiingereza sijui. Kwa nini sema Kiingereza najua wakati sijui? Sijui Kiingereza jamani, aka nipo na Marioo. Baba mmoja mama mmoja.
Niliona ulimcheka Nai alivyokuwa ana define definition ya biology kama sikosei.
Yeah.
Juma anaiweza nini ndugu yangu?
We koma, mtoto wako kunizalilisha sasa, nishasahau sasa naanza madeni. Yo koma sasa, mtumwa wewe.
Okay, anyways, nasikia story bana, Mwijaku na kule ambapo alikuwa anapashabikia sana Konde Music hako sawa. Ili ni kweli?
Unajua Mwijaku ni mtu ambaye anaangalia fursa, eh? Mwijaku yeye kwenye pesa ndo anakimbia. Manyema akatumwa pesa. Manyema akatumwa pesa. Yaani sio kwamba yeye anakuangalia wewe, anakuingizia wewe pesa alafu yeye anufaiki. Alipo kulikuwa kuna njaa, alipo kuna njaa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nakushabikia wewe unipi pesa, eh? Inakaa miezi miwili mitatu si mingapi mingapi, ushabiki wako aulete hauna maana. Anatuona tunamshabikia Diamond, tunaingia na mipira mikali, tunaishi pazuri, tunabadilisha mipira tunapojisikia, pesa mfukoni inaingia benki, account inasoma vizuri. Alafu wewe unakaa unapiga kelele mishipa shingo inakusimama, fistula, utakuja kupata fistula, corona zenyewe kila siku haziishi, zinakuja A B C mpaka Z kila siku. Upo tu, huna unachonufaika. Sasa kwa nini usiame? Basi utakuwa akili una. Angalia kwenye uhaufueni, kwenye unanili unasema unapiga kelele, watu natukanwa, comment zimejaa matusi, lakini huku mfukoni kuna hemea hemea hemea. Familia yangu inapishana kwenda toilet. Ah, unye tukana nini ninavyotaka kutukana. Kwani matusi na babu wangu?
Sasa hivi ipo upande wenu.
Yupo kwetu. Yupo kwetu. Jeo limemwisha. Sisi tunatukana kikubwa. Tunakutukana. Yaani sisi tunakujibu kikubwa. Zama zile za zamani mambo ya kujibishana jibishana kwenye mitandao siku hizi hakuna. Siku hizi mchezo rare. Ukiwa na rare, rare imeshindwa kuiumba roho tu. Pesa ndo kila kitu bobu. Asikwambie mtu.
Okay, juzi uliposti picha ya nadhani ni Rayvanny, ukaandika caption fulani hivi, bwana harusi amemposti bibi harusi. Hii inamaanisha kuwa Rayvanny na Paula ndoa hivi karibuni na nukia au ni nini?
Yeah. Paula anarudi mwezi wa 6. Akirudi mwezi wa 6 ni likizo kubwa. Likizo ya miezi 6 kwa chuo chao. Yes. Akirudi ndo process zote zinaendelea. Kama uliangalia kwenye Insta story ya Paula, aliposti baba, mama na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Kajala juzi alivyoenda, alienda kuconfirm kweli umekubali ili swala, umekubali kuolewa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo familia zikae kikao na vitu kama hivyo. Ya, kweli kakubali. Basi hakuna kipingamizi. Kwa hiyo akirudi mimi nitawaambia kabisa Carrymastory njoeni sasa. Nendeni pale kikao kinafanyika, nendeni kule kikao kinafanyika, nendeni huku kikao kinafanyika. Mtoto mzuri lazima aingie ndani ya nyumba, lazima twende Mbeya wewe hata kwa kuroga. We! No doubt.
Unataka kuniambia kuwa hata baba amesha confirm majani, kwa sababu naamini yeye ndio mtu ambaye alijitoa.
No, za ndani kabisa bado siwezi kumuongelea kwa sababu namuongelea Kajala, Kajala mshikaji wangu. Kwa nilivyosikia. Kwa hiyo wawili wakikaa, watakaa wenyewe wawili, wakishamalizana, si ndo karudi juzi nani Kajala. Kwa tutafahamu.
Sema baba anaogopewa naye. Lakini baba alijitoa pia kama nakumbuka.
Msumari wa Koromeo dakika 0 tu. We!
Okay.
Yule, wewe. Mwache kama alivyo.
Rayvanny analipa ada nasikia $1,000.
Sio shida, dola 1000. Wewe mtake lazi wewe, dola 1000.
Hizo ni za chini chini nizisikia.
Dola 1000, dola 1000. Rayvanny analipa dola 5,000 ndani ya miezi 6. Hapo mama mtu atoi senti 5. Dola 5,000 Rayvanny anatoa cash. Kuna clip Rayvanny anarusha hivi dola, uliona ile? Iliona. Sasa ile baada ya pale nenda benki kusend money kwa ajili ya mtoto mzuri. Kwa mama kazi yake ni kugharamia tu mtoto apartment nzuri anakaa, mtoto anakula vizuri, anavaa vizuri, anafanya shopping nzuri darasani, yani awi na njaa njaa zile mbambamba ndogo ndogo. Anakaa pazuri, 5 star, safi kabisa. So shida zake Vivan Boy Chui wewe mfukoni. Ndio maana vitu analia chui chui.
Ushasikia zile story, mwanaume anamlipia ada msichana chuo pale UD, alafu mwisho siku demu anakuja anamwambia nimepata msomi mwenzangu.
Sio kwa Paula. Anko wangu wewe namwamini wewe. Anko wangu amependa pale kafika kwa Mnyakyusa. We chuma kikoli moto. Yaani anko wangu pale apindui. Yaani pale kafika.
Unajua watu wanarogwa kwenye mapenzi, kuna mtu anarogwa mpaka anajua kabisa nimerogwa. Yule hata kama karogwa anasema basi kama nimerogwa kwa mtu ninayempenda, family lie. Rayvanny niloge unavyotaka, nimung'unye, nire unavyotaka, nipo kwa ajili yako baba.
Nasikia Faima ni mjamzito.
Sifahamu. Mimba zipo hata za Instagram, sio mbaya.
Na ile ya Nandy ndio ilikuwa ni Insta.
Mami mwenye nani mwenyewe ana hata mimba ana. Mimba mchezo? Mimba mchezo. Ila anachojua Nandy mwaka huu anaolewa.
Mwaka huu anaolewa.
Unashangaa nini sasa? Anaolewa na washaanza kwenda makanisa. Unajua wenzetu lazima uende mafundisho. Billnass hakusomaga mafundisho, alikimbia. Kwa hiyo kakamatika huko kwenye ndoa. Kwa hiyo sasa hivi kashaanza mafundisho kila Jumapili kanisani, Biblia zimuishi mkononi. Kwa hiyo anaolewa na MC mkubwa atakayekuwepo pale. Gotta be, gotta watch, ndo anasimamia ile shughuli.
Juma mbea mwanangu.
Nakupa hiyo za ndani.
Anyways, story ni nyingi sana na umenipromise kuwa siku kadhaa, yes, wiki ijayo utanipa mkataba.
Wiki ijayo nipige
Sijui ni wa nani na usubiri kwa hamu sana.
nitafute tu.
Okay.
Nitafute.
So Country Boy.
Nitafute wiki ijayo.
Okay. Anyways, la kumalizia kwa huyo ambaye anakutazama sasa hivi.
Nawapenda sana, tuendelee kupendana, tutabasamu wote Januari mpaka Disemba. Twende wote pamoja.
Juma nasikia umempiga kimbola mwenzio, kadondoka kwenye sinki sijui chooni huko.
Nani? Nani?
Juma akavimba uso mwenzako.
Nani?
Umempiga kombola.
Kwisa. Kwisa fumanizi kafumaniwa na mkewe.
Kwanza kafumaniwa.
Kafumaniwa na mkewe. Wewe mtama gani ule wetu nimedondoka sijui na nini? Unavimba hapa tu. Unavimba hapa. Kwa hiyo chooni ukidondoka unavimba hapa tu. Kweli? Uvimbaji gani? Yule kafumaniwa na mkewe. Sasa kafumaniwa na mkewe, mke wake alimkuta anaongea na simu. Mke wake alivyosikia tu ile simu anaongea na kidemu. Alafu sasa simu yake sasa yule pale si speaker imeharibika, lazima aweke loud speaker. Alafu katoka nje. Basi na mtu aibu. We, mke wake alishuka alitoka na sufuria. Mke la uso. Yule bwana alimpiga mitama mke wake, mke wake akasema siku mke wake, we, mke wake yuko vizuri wewe. Kwisa kafumaniwa. Yaani ilibaki hapo Kwisa kafumaniwa, aje akatae na mkewe. Ile Boxing Day ndio kafumaniwa Kwisa.
Jamaa ile caption ya kujitetea bwana nimedondoka chooni.
Kajitetea tu kwa sababu ungemkuta na nundu ungemuulizaje? Ile kajitetea lakini kafumaniwa mkewe, ile kazi ya mkewe. Wewe udondoke. Kweli tunajua watu wanadondoka chooni kweli. But yani hamna hamna utapasuka. Hamna hamna kinundu kitatoka hapa. Hamna hamna ndo kama vile kinundu kimetoka hapa, kama oni ya tractor, lakini yeye kinundu kimetoka hapa tu, hujachubuka, hujafanya lolote. Kweli kweli, tena na kitu kizito. Kafu kwa herufi kubwa, kafumaniwa.
Okay.
Yes.
Ango ndoa si juzi juzi hapa.
Ha? Ndoa juzi ndo nini? Tena shukuru hata mpaka sasa hivi ipo kwenye ndoa. Kafumaniwa. Hajaachana na mke wake. Mke wake unajua anampenda sana yule nani Kwisa, anampenda vibaya mno. Sema mume mwenyewe sema jengeka. Ana mambo mengi. Iko tu ndo kinamkosti.
Juma
Kaa tulia kwenye ndoa pumbavu wewe. Utasababisha ile sisi tusioe.
na wali.
Nampa Kwisa mpaka miezi 9. Akifikisha miezi 9 mwaka na mimi naoa. Inshallah.
Juma no.
Kwani
Nakuona upo karibu na Masha, mkumbatiana na nini.
Masha my baby. My baby. Lolote linaweza katokea. Masha mtoto mzuri, mtoto wa kike. Kwa hiyo kumuoa Masha sija, mimi nataka nistaajabishe dunia. Umenielewa vizuri? Mimi nakuja kuistabisha Tanzania. So nataka Juma nioe. Mimi sioi kushabiki, ila nitaoa kwa sababu siwezi kuwa hivi mpaka uzee, lazima nipate mwenzangu wa kunitoa hapa kunipeleka toilet. Kuoa nitaoa.
Nasikia ndoa za masaa siku hizi ni mtaji.
Kwa watu maarufu ni jambo la kawaida. Kwa watu maarufu kwa jambo la kawaida.
Mnasubiria muda wa kutunzwa ule.
Matunzano. Mimi sitaki, sioi kwa ajili ya kutunzwa. Mimi mwenyewe akaunti yangu inajitosheleza. Kwa nini nisubiri kutunzana na mtu? Ukija kunitunza sawa, usiponitunza pia hewara, kwa sababu sijakualika uje unitunze, nimekualika uje ushuhudie kile ninachokifanya. Kwa hiyo yote yanawezekanika, ila jueni nitaistaajabisha nchi, nitaoa.
Juma unavyoongea naona kabisa unasubiri muda Diamond anakuja ule na kibegi chake, huko kasha kununulia kiwanja kama ni nyumba kakujengea, ndio muda ambao tabasamu lile linatoka na nini.
Nikwambie kitu. Sisubiri. Diamond iko hivi. Diamond yeye akupi pesa. Diamond anakupa umaarufu. Wewe utajua jinsi gani ya kuutumia umaarufu wako. Hatoi pesa yake mfukoni. We! Ule mwamba.
Wewe. We! Yaani mpaka umwambie kweli nina shida, mama anaumwa, mtoto anaumwa, familia kweli hivyo hivyo. Anakwambia mimi nakupa jina, wewe hangaika nalo, tafuta pesa. Nikikupa wewe pesa, nikikupa pesa utalemaa kila siku, utaniomba afu nitakuchoka. Wakati mimi bado nakuhitaji. Ndio anachokifanya na wengi hawafahamu hilo. Wanajua Diamond anatoa mapesa. Hapana. Diamond akikutunza kitu ujue siku yako kuzaliwa, haki yako kukutunza. Ili ufurahie siku yako kuzaliwa atakutunza. Kama mimi katunza gari, Aristotle katunzwa kiwanja. Ni watu wake wa karibu. Wanaumia juu yake, wanatukanwa, wanazalilika kwa sababu yao. Why nisiwafurahishe na mimi? Kwa vitu kama vile, lakini nakupa jina, wewe hangaika nalo huko. Ndo system yake.
Sasa kitu ambacho watu walikuwa wanakitegemea na wanatamani sana kukiona ni kwa Diamond labda siku moja kwenda kumtunza gari labda baba yake, nisemeje baba yake kufikia Mzee Abdul. Ni kitu ambacho watu wanakisubiria kwa hamu sana kwa sababu wametoka mbali unajua.
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu ni issue ambayo ishapitaga nyuma huko mpaka wao watu wakasema kwamba ni Nyange na ni vitu kama hivyo hapo, ni vitu vya familia. Nikiongea hapa jamani, mimi nani sio hata kuongea kwenye mambo ya familia ya watu kweli kabisa. Ye Diamond babake yupo na vitu kama hivyo, kama yupo tutajua, kama hayupo tutajua, lakini yeye tunachojua ni familia ya Nyange. Hivyo tubaki hapo, tusifufue mwingine ambaye amelala.
Okay. Bana, kama unafuatilia vizuri, Juma ni mtu ambaye anajaribu sana kukwepa kumuongelea bosi wake either in a negative way or kwenye positive anamuongelea, ndio ni kitu ambacho nimekusoma kwako. Unaogopa utaharibu mzee wangu.
No. Alafu nikwambie kitu, Diamond si mtu wa kumind. Diamond ni black and white. Diamond hata leo ukimwambia kafanya kitu fulani kakosea, Diamond sio mtu yule anakuja kupiga simu au kutumia message kama wasanii wengine. Diamond anaacha. Ye Diamond vile wanavyoshambuliwa mitandaoni, anavyoongelewa, aseme akamate wote atafunga wangapi? Anajua wale wanatafuta riziki. Umeelewa vizuri? Kwa hata mimi nikisema nimuongelee Diamond kwa upande mwingine, hata nifanye chochote. Mimi nasema ukweli, ila wewe unataka mimi niseme uongo ni wanufaisha wa Tanzania, alafu huku pale ndo atapokasirika. Kwa nini umeongelea uongo wakati ukweli wangu unaujua? Ndio Tanzania sasa iko hawakitaki. Umeona tofauti ilipo eh?
Anyways, mimi nikushukuru kwa time yako.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.